Mtazamaji wa Kishamba TV, safari ya kwenda Mbarali jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Ihefu inaendelea, na tumefika maeneo ya Igawa hapa. Tumekutana na mashabiki wa Yanga na wenyewe wanaelekea huko huko jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo huo, na wana vibe kweli kweli kama ambavyo wanatazama. Nataka nivute shabiki mmoja mmoja nizungumze naye. Sogea hapa kidogo tupige maneno. Mambo?
Poa poa poa, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Riziki Luganga, natokea Makambako, tawi la Makambako.
Unatokea? Ehe, unaenda ndo unaenda.
Tunaenda Ubaruku kupinduka, yani wale pale walitufanya vibaya mwaka jana, mwaka huu tunaenda kuua pale pale goli 5.
Ehe. Amuogopi walikatisha unbeaten yenu.
Yaani walipokatisha unbeaten yetu, mwaka huu tunaenda kuwaua goli 5.
Safari wanakwenda kufa goli 5.
Goli 5 wanakuwa.
Sawa, tusubiri. Kuna mama mwingine hapa namuona ana vibe kweli kweli. Habari yako?
Salama za kwako.
Njema, unaitwa nani?
Naitwa Salome Mahenge.
Safari ya kwenda Mbarali.
Safari ya kwenda Mbarali imetokea Makambako naenda Mbarali kwa ajili ya kuangalia mechi.
Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenda kuitazama timu yako?
Yanga ni nzuri.
Sana.
Yanga ni tamu. Tunatarajia ushindi sio chini ya goli 3 leo.
Mechi ya mwisho Ihefu ndo aliondoa ile unbeaten yenu pale na waliwafunga.
Leo ni siku ya kisasi.
Tumejipanga vizuri na leo ni siku ya kisasi.
Tatu.
Lazima tulipe kwa gharama yoyote ile.
Kabisa. Wanakufa.
Kwa haraka haraka Ihefu anakufa ngapi?
Kwa haraka haraka Ihefu sio chini ya 3.
Tatu. Wanakufa tatu leo. Leo ni siku ya kisasi.
We!
Ihefu leo wanakufa tatu. Yaani leo tumejipanga, wanakufa tatu Ihefu leo.
Mnajiamini wanaweza mkashinda?
Kabisa, asilimia yani zikikosekana 5 ni 3. Lazima wafe.
Sawa, tusubiri tuone.
Subiri uone.
Unatetema?
Sisi tunatetema, lakini safari tuna staili nyingine tofauti. Tunatetema kama mzize, kama mzize, kama mzize. Hapa leo ni kazi kazi. Afe mtu, afe mtu. Na kama ndogo mtu kazi kwa Irunda. Alfa damu ya Mtivike. Leo nasema hivi, lazima kieleweke. Hapa hapa.
Unakwenda kulipa kisasi.
Lete mzigo, lete mzigo, lete mzigo. Mandonga mtu kazi Irunda.
Bwana, kama ambavyo unatazama, hilo ni vibe kweli kweli la mashabiki. Wanashabiki kweli kweli. Wana vibe.
Nani kama Yanga? Twende baba twende. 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 Nani kama Yanga? Eh bwana, hili ni vibe la wananchi tawi la Makambako. Hawa jamaa wana hatari, hawa jamaa wana balaa, hawa jamaa sio wa kuelezeka.
Tunaona.
Hili ni tawi la Makambako. Asante kwa support tawi la Makambako wanaopiga mwingi. Twende mjini.
Mnakwenda pale Mbarali ambako mchezo wa mwisho mlifungwa pale. Unbeaten iliishia pale.
Hayo kama mavi ya kala ya nuki. Tumekwenda kwa kishindo, tumekwenda kwa wingi, tunaenda kwa kila namna na tumekuja mapema hapa kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wa Ihefu tunawapromoshia madongo kuinama. Tutawapiga, tutawachanganda, tutawadhalilisha na tutawafunga goli nyingi. Haijawahi kutokea leo.
Hamuogopi uwanja wa Mbeya State?
Hakuna, hatuogopi uwanja, hatuogopi timu, ila tunawaheshimu kama wao ni wapinzani. Ila nakuhakikishia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaibuka kidedea. Sisi ndio Yanga, hakuna kama Yanga.
Leo Ihefu akichelewa sana leo amekufa ngapi?
Yaani leo Ihefu mpaka kipindi cha kwanza kuisha nitakuwa nishafunga goli 2. Alafu nitaangalia kama wataita po au wataita maji. Wasipoita maji na wasipoita po nitawapiga goli 5.
Wanasema kiboko yenu ni Ihefu.
Hapana, sio kiboko yetu ni Ihefu. Ihefu ni timu ambayo tumegawana point msimu uliopita. Walivunja ni bitedi yetu, tukagawana point. Wametufunga kwao, wamekuja kwetu Taifa tumewafunga. Kwa hiyo ni timu ambayo tulikuwa tumegawana nao point. Na kuhakikishia Mungu wao ndio Mungu wetu. Sisi ndio wananchi, tumeamua. Kila timu tutakutana nayo tunampiga pelesi pelesi, tunampiga nje ndani, popote, hata tukacheze ardhini, hata tukacheze kwa Mo Bunju, tunakupasua. Sisi ndio Yanga.
Wanasema mlianza na 5-5, sasa hivi mmeanza kufunga.
Kila mgonjwa anayekuja lazima apewe dozi kutokana na ugonjwa wake. Sasa hivi kila timu inakutana na Yanga inajaribu kupunguza magoli, hawako kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo sasa kama Ihefu leo inatakiwa waingie kupunguza magoli na kuhakikishia inshallah tutawapiga nje ndani, tutawapiga kwao, tutawapiga kila Lupaso, na hata wakitaka mechi ya marudiano tutawapiga. Sisi ndio Yanga. Nani kama Yanga? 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 Tutawapiga nje ndani. Imeisha. Yanga
Mtazamaji, kama ambavyo unatazama hilo ni vibe kweli kweli la mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaendelea na wenyewe wakiwa safarini, wanakwenda huko kwenda kutazama mchezo wa Yanga. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Mechi ya Ihefu umeipigia suti.
Mimi naitwa Ben Job Kisake, natoka tawi la Makambako, naenda kuiwakilisha timu ya wananchi. Naipenda kama damu yangu, ijapokuwa damu ni damu ni nyekundu, lakini itakuwa ipatikane iwe damu ni kijani. Ingekuwa kijani yote haya isingekuwepo. Wewe Msimbazi mbona? Naona wewe Msimbazi bwana. Kwa hiyo mimi naumia sana, lakini leo wale watufanyia kitu kibaya mwaka huu mwezi wa ngapi ule? Mwaka huu nataka tuwatengeneze, wao wenyewe watajitambua, wataona mpira mpaka watatambua tutapiga goli sio pungua 4-5.
Naona umewapigia suti leo, vipi?
Mimi nawapigia suti kwa sababu mtoto wa Kitali. Alafu vile vile najitambua, uwezo wa fedha Yanga ipo na inajitambua na ina mzizi wa kutosha pesa. Kilabu kubwa ambayo inawakilisha nchi nzima.
Msimu uliopita Ihefu alitibua unbeaten yenu.
Sasa pamoja na pale, kwa sababu siku ile tulishafika, lakini wale walipewa ushindi wa kombe la bure ambao halina pointi. Tulitaka lile la pointi 3, lakini mwaka huu ushindi ule ulikuwa wa kupewa tu. Tulishafika mbali, lakini mwaka huu tunachukua moja kwa moja, yani mwaka huu tunakwenda huko huko.
Kwa hiyo leo Ihefu ajipange, leo Ihefu ajipange.
Hakuna masiala. Naam.
Wajipange, wakimbie.
Wakimbie, wakimbie wakajifiche.
Wananchi wameingia.
Yaani wakimbie wananchi, sisi wenye vitu vyetu wananchi. Inatakiwa wakimbie wenyewe. Washangae waseme kwa nini hawa wanapiga mpira wa ajabu. Leo hapo akina Nzengeli wataiona vitu vyao. Anakuja.
Lakini hata walipofunga msimu uliopita Yanga mlikuwa vizuri.
Wewe pale walitufanyia tu leo si ndio maana tumeshuka hapa. Leo tumekuja kutoa mwiko wao hapa.
Zamani kidogo.
Leo hapa yani leo tunafuta. Leo tunaelewa leo ndio maana unaona tunafanyikia sherehe hapa. Kwa sababu kipindi kile walitufanyia mambo ya ajabu.
Mambo ya ajabu.
Ndio maana unaona leo
Mambo gani hayo ya ajabu ambayo waliwafanyia?
walitushika miguu.
Walishika miguu.
Yaani walitushika miguu mpira kwa hawachezi, walifungwa.
Dada, mbona kione?
Kwa hiyo leo wananchi tumekuja kufungua kamba, tumekata kamba hapa. Yaani leo tumekata kamba hapa.
Waliwashika vipi miguu? Mtu anakushikaje
Wewe unajua mpira una mambo mengi dadangu.
Walienda kwenye mahakama za kienyeji.
Walienda kwenye mahakama ya nini?
Za kienyeji.
mahakama hivi?
Kwa hiyo wao walitumia miundombinu, leo ndio maana tumeshuka hapa ili tutoe mwiko. Mwiko wetu tunatoa hapa leo. Hawezi kupona mtu dadangu.
Kwa hiyo ile unbeaten waliwafunga kwa sababu ya waliwaendea kwa mganga.
Ndio kwa sababu kwanza sikiliza, siku ile walitutime. Yaani sijui kwanza chakula chenyewe sijui watupikia chakula gani. Chakula watuchanganyia. Ndio maana watuchanganyia mafaili.
Sawa, leo anakufa ngapi Ihefu leo?
Leo anakufa 4 bila.
Mbona nyingi?
4 bila leo.
Tuna uzoefu huo.
Leo 4 bila. Alafu leo anaifunga goli atabiriki. Atafunga Sengele au atafunga nani? Hawezi kutabirika, sio kama zamani. Alikuwa anafunga nani? Wanamtegemea Mayele.
Mwingiza makudube letu.
Leo utamkaba nani? Leo utamkaba nani? Kwa sababu leo yeyote anafunga goli. Yeyote yule kama kawaida. Akija tano anafunga goli. Anakuja yao yao anapiga goli. Zizikia anapiga goli. Sasa niambie nani ushindi? Kwa hiyo mpira utapigwa kama wakufa mtu leo.
Kwa hiyo leo Ihefu ajiandae, yeyote anaweza kuwa.
Yaani leo kwanza leo sio wajiandae, mpaka saizi tumeshamaliza.
Tuajiandae. Yaani ni biashara imekaa.
Mpaka saizi wameshamaliza. Yaani hamna kitu pale pale, wanasubiri tu watoke na msiba wa magoli wakapumzike.
Haya, sawa, safari njema.
Kwa hiyo mimi natangaza nasema leo tunatoka na ushindi mkubwa sana. Sio wa kucheza na Ihefu watalia.
Yaani leo
Tunamaliza leo, wakija Dar es Salaam ndio watakoma cha moto. Kule sikwetu Dar es Salaam watasema, watasimulia.
cha kwanza hatudai. Hawatudai chama.
Leo tunamaliza. Leo tunavunja mwiko Ihefu. Tena Ihefu ni timu ilitufanyia makubwa wakati ni timu ndogo sana.
Haya, sawa, safari njema, niwatakia safari njema.
Tunashukuru na sisi tunasafiri.
Tutakutana uwanjani.
Haina neno.